بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائكم. فاز من اعتصم بكم بل أمن من لجأ إلى حصنكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون. أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين أبناء الحسين؟ صالح بعد صالح وصادق بعد صادق. عطروا المجلس بذكر محمد وآل محمد. الإمام زين العابدين عليه السلام ni katika wale walioitwa al-Bakkauna al-Khamsa, ni katika watu watano ambao walilia sana katika mgongo wa ardhi. Katika watu hao waliolia sana katika mgongo wa ardhi alikuwa ni Yaqub, baba yake Yusuf alayhi salam, ambaye alilia sana, fabiyaddat ainahu min alhuzni, mpaka akawa ni kipofu kwa sababu ya kulia na huzuni. Lakini katika hao waliolia sana ni Yusuf alayhi salam, kwa kule kutengana kuwa mbali na baba yake. Katika hao waliolia sana ni Sayyidatu Nisa'il Alamin Hawra'u Insiya Fatimatu Zahra alayha afdalu salati wa atamu taslim. Bibi Fatima akatengenezewa nyumba pale katika kaburi la Mtume, akawa akienda Baqi' na kulia sana. Akajengewa kibanda ambacho kwa kule kulia sana katika kibanda hicho watu wakalalamika na kushtaki, ewe Ali, ongea na Fatima apunguze kulia. Katika hao waliolia sana ni al-Imam Ali ibn al-Husaini Zainul Abidina, ambaye ilifikia kiwango cha kulia pale anapoletewa maji ya kunywa huyachanganya na machozi yake, akiletewa chakula hali mpaka aliye chakula kile kikitota kwa machozi yake. Alikuwa akionekana anaenda kwenye mabucha ya nyama baada ya tukio la Karbala, Akiwauliza, enyi wauza nyama, hivi mnawapa wanyama wenu maji kabla ya kuwachinja? Wakimwambia, bala yabna rasulillah, sisi hatuwachinji wanyama wetu mpaka tunahakikisha ile sunna ya kuwapa maji kabla ya kuwachinja tumeifanya. Kisha anageuka anaelekea Karbala, anasema assalamu alayka ya aba Abdillahi al-Husain. Hawa aljazaruna hawachinji wanyama wao mpaka wawape maji, lakini ashhad, ninakiri ya aba Abdillahi al-Husain, umeuawa madhluman atshanan, umedhulumiwa ile hali ukiwa na kiu kikali sana. Zainul Abidin na al-Imamu Sajjad alayhi salam ametokana na kizazi kitakatifu. Kumbukeni ya kwamba al-Imamu al-Husaini ambaye ndiyo baba yake ni katika wale sayyida shababi ahli aljanna, ni watoto wa wawili ambao wana asli ya pepo, ni vijana wa peponi. Fatimatu Zahara alayha salam ni pale mtume alipoingia katika pepo, Jibrilu alayhi salam akachuma tunda, katika riwaya tufaha, apple, akampatia Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa ali akalichukua apple na kulipasua ili alile, pakatoka nur. Mtume anamuuliza Jibrail, ni nuru ya kitu gani? Anasema ni nuru ya mansuratin fi samai wa fil ardi Fatima, ni nuru ya mwanamama, mwanamke mtakatifu, ni mansura huku mbinguni na huku ardhini atakuja kuitwa Fatima. Mtume sallallahu alayhi wa ali aliposhuka katika safari ya Mi'raj, anajiandaa kuswali kumshukuru Mungu. Jibril anamwambia as-salatu muharramatun alaik, ni haramu kuswali kipindi hiki, una kazi kubwa ya kuhamisha maji ya apple ulilolila yaliyoko mgongoni kwako kuyahamisha katika tumbo la Khadija. Khadija akahamishiwa yale maji, ikawa ndiyo mimba ya Fatima, na ndiyo pale Fatima alipozaliwa na Mtume sallallahu alayhi wa ali akatamani kuipata ile harufu ya peponi, alikuwa akimshumu na kumbusu Fatima. Harufu ile ile aliyoikuta peponi ipo katika kiwiliwili cha Fatimatu Zahara alayha afdalu salati wa atamu taslim. Akawa Fatima ni haurau insiya, ni mwanamama wa kipepo anayetembea ardhini. Baba yake huyu Husaini ambaye ndiyo baba wa Zainul Abidin, ni pale mwanamama alipokuwa mjamzito amechoka, akaelekea Al-Kaaba. Mungu, hakika mimi ninakuamini na naamini mitume wako na vitabu ulivyowapa. As'aluka bihaqqi almauludi alladhi fi batni, na kuomba Mungu kwa haki ya haka katoto tumboni kwangu, illa yassarta alayya wiladati, nifanyie wepesi. Al-Kaaba ikapasuka, mwanamama huyu akaingia ndani, Al-Kaaba ikajifunga, dajjatun, fujo, kelele pale Makka. Mwanamama ameingia ndani ya Al-Kaaba, ukuta umemwachia nafasi, mlango akaingia ukajirudi. Baada ya siku tatu, mwanamama huyu ambaye ni Fatimatu bintu Asad anatoka Al-Kaaba, mkononi mwake kuna mtoto ambaye ndiyo Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atamu taslim.
Fatimatu bintu Asad siku tatu ndani ya Al-Kaaba anakula nini? Chakula kutoka peponi. Kwa hivyo maziwa aliyokuwa anayanyonya Ali ibn Abi Talib kwa mama yake Fatima bintu Asad yalitengenezwa na chakula kinachotoka peponi. Hawa wawili, mwanamke mwanamama mwenye asli ya pepo na mwanababa ambaye ana asli ya pepo, Mtume anasema amarani, ameniamrisha Mungu an uzawija nura minan nur, niozeshe nuru kwa nuru. Watu hawa wawili wenye asli ya pepo wakapata watoto. Mtume sallallahu alayhi wa ali akatoa wisam, medal ya kwamba vile vile watoto ni wa peponi. Alhasanu walhusainu sayyida shababi ahli aljanna. La tasal an sadrin arda'ahu wa hijrin rabbahu. Usiulize huyu Sajjad amenyonya katika kifua gani, amepata malezi gani. Al-Imamu Sajjad Zainul Abidin amepata malezi katika nyumba ya utume, amepata malezi kwa baba ambaye ni katika vijana wa peponi. Al-Imamu Sajjad alayhi salam, kifo chake kilikuwa ni kwa sumu. Siku aliyokufa wanasema ni tarehe 22 ya Muharram, zimebakia siku 12 kuisha kwa Muharram. Al-Imam Ali ibn al-Husayn alayhi salam akawa amefariki katika siku kama ya leo. Ahlul Bait alayhimus salam, kama inavyojulikana, vile vifo vyao ilikuwa imma kwa kupigwa upanga, kuchinjwa au kwa kuwekewa sumu katika chakula. Kifo cha Al-Imam Zainul Abidin alayhi salam kilikuwa ni katika staili ile ile ya kupewa sumu, akafariki akaondoka duniani katika mwezi huu wa Muharram, siku 12 zilizobakia katika mwezi huu. Dhuthafanat, mwingi wa kufanya ibada. As-Sajjad, mwingi wa kusujudu, mtu mtwaharifu. Sasa sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunapokaa katika vikao vya kuwakumbuka watu watakatifu, na sisi tukajinasibisha na nyumba takatifu, nisba yetu itakuwa ni sahihi kama sisi tutaiga ule usafi, ule utwahara waliokuwa nao. Na ndo maana tunaposoma maelekezo yao wanatuambia kwamba maombezi yetu siku ya Kiyama hayaendi kwa mtu wa kawaida kawaida anayedai tu ufuasi wetu na kwamba yeye yupo na sisi. Yoyote mwenye kufanyia swala istikhfaf, kupuuza puuza, huyo hafikiwi na maombezi yetu. Kwa hivyo ndugu zanguni, katika kuomboleza kifo cha Al-Imamu Sajjad alayhi salam, tujaribu kuiga ule usafi waliokuwa nao. Al-Imamu Sajjad insan, Al-Imamu Sajjad ni mwanadamu. Tunapomzungumzia Al-Imamu Sajjad ni mtu na ni mwanadamu. Qur'ani ilipozungumza kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira.
Ilikuja kutoa shahada kwenye nyumba hii ya Mtume na kizazi chake ya kwamba hii nyumba ni ya watu takatifu. Shahada hii ilikuja baada ya mitihani. Shahada hii ilikuja baada ya wao kujituma na kujilazimisha kukimbia maasi. Mungu akawatunuku shahada hii. Na sisi kujinasibisha na Ahlul Bait kutakuwa na maana kubwa tukiwa tutaiga usafi wao. Nimalize kwa kusema ya kwamba kila mmoja wetu aliyokaa hapa ana sehemu katika hifadha na isma, na lau tungekuwa tunajifuatilia utakuta kuna madhambi mengi hauyafanyi na una uwezo wa kuyafanya. Ina maana wewe ni maasumun, una hifadha katika yale uliyoyakimbia. Al-Imamu Sajjad amekushinda wewe kwa sababu yeye hafanyi maasi ya aina yoyote, lakini kuna uwezekano wa kufanya maasi. Ni mwanadamu, matakwa yake ya kufanya maasi anayo, Mungu hajayavua kwake. Kwa hivyo lau utajikusuru na kujilazimisha na kujituma, una uwezo wa kufika katika madaraja ya juu ya ukamilifu, na ile nisba yetu kwa Ahlul Baiti ikawa ina maana kubwa sana. Karbala, uwanja wa mapambano, kila mmoja wetu anao ndani kwake. Ubaidullah ibn Ziyad unao ndani ya kifua chako, lakini vile vile Umar ibn Saad yupo ndani ya kifua chako, Shimru ibn Dhiljawshan yupo ndani ya kifua chako, lakini vile vile Al-Imamu Al-Husaini yupo ndani ya kifua chako. Pale utakapoyaona maasi ukayaendea, jua ya kwamba hauna tofauti na Shimru ibn Dhiljawshan, hauna tofauti na Ubaidullah ibn Ziyad. Utakapoyaona maasi mbele yako ukayakimbia, jua ya kwamba wewe upo na Husaini alayhi salam. Na lau tungekuwepo kipindi cha Husaini, wengi wetu tusingekuwa na Husaini, tungekuwa na Yazidu ibn Muawiya. Karbala tunayo ndani ya vifua vyetu. Hadha astaghfirullah li.